Yes, bwana, ngoma imeweza kutamatika mchezo wa kuwania nafasi ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka wa 2026. Mchezo uliozikutanisha mataifa mawili, taifa la Congo Brazzaville dhidi ya taifa la Tanzania, timu hii ya Taifa Stars, ambao umeweza kutamatika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Mchezo ulikuwa ni wa kasi na mzuri kweli kweli, ambapo Tanzania waliweza kutanguliwa kufungwa bao katika dakika 68 na mchezaji Musa Vo, pasi kutoka kwa Tipo. Baada ya hapo Tanzania wakapambana kwa jasho lote kuhakikisha angalau walevo mzani ili wajiweke sawa katika kundi lao ili kuweza kupata nafasi ya kwenda kufuzu kwenye michuano hiyo ya kombe la dunia. Katika dakika 84 ya mchezo, Selemani Mwalimu anakuja kuisawazishia timu ya Taifa Stars na kufanya mchezo huo uweze kutamatika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Sasa baada ya mchezo huo kuweza kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1, hapa ndio msimamo wa kundi E ambapo ndani yake kuna Tanzania. Kwa upande wa nafasi ya kwanza inashikiliwa na taifa la Morocco, wao wakiwa wamecheza michezo mitano wakijikusanyia alama 15. Nafasi ya pili inashikiliwa na taifa la Tanzania tukiwa tumecheza michezo sita na kujikusanyia alama 10. Nafasi ya tatu ni Zambia wakicheza michezo mitano na kujikusanyia alama 6. Nafasi ya nne ni Niger wakicheza michezo minne na kujikusanyia alama 6, huku nafasi ya tano na ya mwisho katika kundi hili inashikiliwa na timu ya Congo ambao hawa wamecheza michezo sita na kujikusanyia alama moja pekee walioipata kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya timu ya Taifa Stars. Njoo tuambie kupitia sehemu hii ya comment, umeonaje kiwango cha timu ya Taifa Stars siku hii ya leo kwenye mchezo wa kuwania nafasi ya kufuzu michuano ya kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Congo Brazzaville.